Mambo vipi, naitwa Maximilian wa King Media Technology Online. So leo nimekuja kuonyesha jinsi ya kubadilisha jina kwenye cheti chako kama kilikosewa. Yaani kama ulikosea kuandika jina lako kwenye cheti chako cha kuzaliwa, ni jinsi gani ambavyo unaweza ukabadilisha na ukataka jina lako vile ambavyo unahitaji wewe guys. So ni kuombe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa za updates zetu za kila siku guys. So kuna link ambayo nimekuwekea chini ya description hapo. So utaingia hapo. Kwa wewe ambaye bado hujajiunga, unatakiwa kujiunga hapa guys. So kuna video chini hapo nimeweza kuelekeza jinsi ya ku register kwenye hii website. So ukishafanikiwa kupata, utakuja utabonyeza hii log. So mimi nitalog kwa sababu nina account tayari. So ukifika hapo utatakiwa ubonyeze kwenye hivi vidude vyako vitatu hapa juu. Baada ya hapo guys, utakuja utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapo guys, itakuleta sehemu kama hii guys. Umeona? So hizi ni details zangu. So baada ya hapo utakuja utabonyeza hapa juu hapa. Baada ya hapo guys, utakuja kubonyeza hii option ya pili hii ya change hapa. So unataka kubadilisha labda miaka ulikosea au jina, so utakuja hapo. Baada ya hapo guys, utajaza detail. Kama una NIDA utaweka, kama hauna yes utapiga no hapo. Baada ya hapo utajaza jina lako. So mimi nitaweka jina langu. Umeona, nitaweka jina langu. So nitaweka jina lingine. Baada hapo utakuja utachagua jinsia guys, kwa hiyo ni jinsia gani. Baada hapo utatakiwa uweke tarehe yako ya kuzaliwa guys. Baada ya hapo utakuja utachagua, utaweka namba ya simu guys. Baada ya hapo utakuja utaweka email yako, japo sio muhimu sana, ila utatakiwa tu uweke email yako. So ukishamaliza hivyo utakuja utatype hapa, utachagua yoyote. Kama una passport utaweka namba ya passport, ila mimi sina chochote, kwa hiyo nita click hapo is not available. So baada ya hapo nitachagua mimi ni mkulima au mvuvi au mfanyakazi wa nyumbani. So nitaweka mfanyabiashara. Baada ya hapo nitaenda kuchagua education yangu. So nitaweka yoyote tu ile, ila nitaweka hata ya primary, mradi tuendelee tu. So baada ya hapo nitakuja nitabonyeza neno yes hapa. Baada ya hapo utakuja utaweka namba ya cheti chako hapa chini, hii option ya mwisho utabonyeza namba ya cheti chako guys. Namba hizo zinapatikana kwenye cheti. So ukishamaliza utabonyeza neno continue hapo. So baada ya hapo utatakiwa ujaze taarifa zako. Umeona? Utatakiwa ujaze taarifa zako. Kama ambavyo mimi ninaweka. Umeona? So kama ulizaliwa hospitali utaweka hospitali. So mimi nimeweka tu hivyo kwamba nilizaliwa nyumbani, imradi tuendelee, tusianze kutafuta hospitali. So kama wewe umezaliwa hospitalini utatafuta hospitali hapo, then utaweka ili kuendelea guys. So mimi nataka kufupisha ili video iwe fupi. So hapo nitachagua utaifa wa mtoto. Baada ya hapo nitachagua sehemu, umeona, sehemu anayoishi.
Kama hivyo guys, yani unatakiwa ufanye kama ambavyo mimi ninafanya guys, usiruke step hata moja. So ukishamaliza hapo utakuja utabonyeza neno continue hapo chini. So mpaka hapo utakuwa umeweza kufanikiwa kubadilisha jina ya cheti chako au mwaka wa kuzaliwa wa cheti chako guys. So nikuombe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu na update zetu kila tunapoachia video mpya guys. So asanteni sana.